Ajili ya mafanikio. Tabia za mwamini kwa ajili ya mafanikio. Na nitatumia mifano ya watu ambao maandiko matakatifu yamewataja sana. Kwa hiyo kama ni somo la kwanza kusikiliza, naomba usikilize kwa maana utakapolijua litakusaidia sana kufanikiwa kwako na kuweza kuinuka kama watumishi wa Mungu walivyofanikiwa. Ninaongelea habari za mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Abraham. Huyo mtu alikuwa baba wa imani. Kitabu cha Ibrania sura ya 11 kinamtaja Abraham kama ndio baba na mwanzilishi wa kitu kinaitwa imani. Na imani, kama anavyosema siku zote, imani ni kuamini Mungu atafanya alichosema atafanya. Faith is believing God to do what he said he will do. Amesema nitakubariki, nami nitabarikiwa. Ninasimama hapo, sigeuki nyuma. Amesema ataniponya, iwe ugonjwa wote, naamini ninapona na nimeshapona, sigeuki nyuma. Anasema nitainuliwa, naamini nimeinuliwa, sigeuki nyuma. Hiyo ndio imani. Baba akishasema tu jambo, Mungu akisema jambo. Mfano jioni leo nimesema miaka 3 ijayo kuna vitu vitatokea kwa watu. Unashika imani, ugeuke nyuma, na ndivyo itakavyokuwa. Kwa maana neno limetoka katika madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu. Lakini unapokuwa mtu amesema amekosa imani, maana yake kwamba ameshindwa kuamini kile ambacho kimetoka katika neno la Mungu, na hawezi kufanya chochote. Atabaki mtu ambaye anakisia kisia milele. Na nataka tutoke katika utukufu kwenda kutoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo ina maana inabidi tuliheshimu neno la Mungu na kusikiza sauti ya Bwana ili tuende katika hatua hiyo. Kwa nataka niongee habari za Abraham. Ukisoma maandiko matakatifu ile sura, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12, unajifunza kuhusu kile ambacho nakwambia. Na unashangaa sana kwa sababu kuna mambo mazito ambayo Mungu anatufundisha kutoka kwa mtu anaitwa Abraham. Mwanzo sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema Mungu anamwambia Abraham, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe kati ya jamaa yako, ya nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na wewe na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama